Hello, mambo vipi watazamaji wa A4 TV, karibuni tena ikiwa tupo katika kipindi chetu cha A4 Reports. Leo tumeamua kuja kupiga story na Director Mato baada ya kuona ametoa comment yake kwenye post ya Macvoice. Hiyo comment endapo hamjaiona, labda kuna wengine, ngoja tuirudie. Alisema hivi: hii video noma sana, mmeua sana wazee. Mi pia Director Mato najivunia sana kufanya kazi nzuri, but muda ukifika kuachia kazi yangu msije kusema kuwa nimeiga setup ya video ya Ukinichiti. Akamtag pale Macvoice TZ. Sasa Director Mato, mambo?
Mimi niko poa.
Hali?
Salama.
Heri ya mwaka mpya.
Kwako pia.
Okay, vipi sasa kuhusu hii post hapa ulipoona kwamba setup yako na Macvoice zinaendana?
Kwanza
Cha kwanza ulijuaje kwamba setup yako na Macvoice vinaendana?
mimi nakumbuka kwanza nilikuwa niko zangu katika pita mtandaoni. Kwanza unajua nilichelewa kuona. Nilikuja kuona video yao ina masaa kama 13 kabla. Nimepita mtandaoni nikaona ile set kama inaendana, alafu kiangalia kama jana yake kabla hawajaachia video nilikuwa nimeweka Insta story kipicha fulani hivi, video bado haijatoka. Kama ka Insta story video ya setup ya vile viti vilivyolala vimedondoshwa dondoshwa vimefanyaje kama wao. Nikashtuka kwanza. Nika screenshot. Baadaye nikaenda Instagram kwake pale, nilikuwa napita pita. Baadaye kama nikasifia walichokifanya kwamba jamani noma sana, video kali sana. Lakini pia mimi mwenyewe nikija kuachia kazi, msio nikasema nimeiga set. Watu hawachelei. Unajua sisi madirector ambao watu tunachaga baadhi ya kazi zikifanana, hawezi hawakuwepo location kwamba eti labda umeshoot kabla. Inaangalia kazi ambayo imetoka kabla. Wanaona ndo, lakini kumbe inatokeaga tu idea kugongana. Na sio kama ni kitu kibaya au ni nini. Mimi nilizungumza tu kwa nyengo nzuri. Na mimi siona kama kuna niongea kitu tofauti hapo. Na hata wao nafikiri ni kitu cha kawaida, ni idea kugongana. Mimi nilifanya kawaida tu. Sema kuna baadhi ya simu nimezipata wanasema kwamba sijui kama ni nini. Lakini ni kawaida, tushazoea maneno ya watu. Lakini mimi nili comment kama shabiki wa Macvoice, kama shabiki wa kazi nzuri anazozifanya Director Hanscana. Yaani ninakubali sana, ndio maana nisema video noma sana wazee, lakini seti tu ndo zilikuwa zinafanana. Sio kama wamekopi, hawajakopi, wenyewe hawajui, na ila mimi ndo nimewahi kuona. Sema kwa sababu mimi video ni bado nimefungia ndani, bado hawajaachia. Ndio mtu anaweza kusema ameiga pale kwenye video ya Macvoice, kumbe ukiangalia hata mimi nimepost picha za set kama hiyo before hata hawajaachia video. Kwa hiyo zinatokea tu mtu kugongana set hivyo tu, unajua.
Okay, we kama wewe sasa umejisikiaje baada ya kuona setup yako na ya wimbo wa Macvoice zimefanana?
Kwanza mimi nimejisikia kawaida tu. Na siwezi kusema kama video nafungia ndani. Video itatoka. Lakini kitu ambacho nilikuwa naambia mashabiki au mashabiki wa burudani, videos nzuri, wasije wakaona kama kuna kitu cha tofauti au kuna kukopi hapo. Yaani zimetokea tu labda zimegongana seti kama nilivyosema. Kwa mimi nijisikia kawaida, mbona inatokea mara nyingi. Watu wanafananishaga mpaka ma melody ya muziki. Unajua? Issue kama hizo zipo za kawaida sana yani. Zipo za kawaida sana.
Kwa hiyo wewe unatuambiaje kuhusu hiyo video, utaiposti, utaachia hiyo kazi au hautoiachia kwa sababu setup zimefanana?
Video lazima itaachiwa. Lakini nilichokifanya pale sio kwamba eti mimi nilikuwa nimekata tamaa. Nili appreciate sana yani, nilisema yo noma. Ila kwa sababu nilikuwa na kitu cha kuzungumza nikazungumza. Unajua kama director yani, unajua. Na niliongea tu kwa lengo nzuri. Yani haina wala haijaleta shida yoyote ni wala mimi sina tatizo na mtu yoyote. Alafu mimi ni mtu ambaye napenda kazi nzuri sana yani ile. Ndio maana nikajikuta hata nimepata hata nguvu. Mimi sio mtu wa comment sana, unajua. Yeah.
Na vipi kuhusu mipango yako ya unaona ndo mwaka mpya sasa hivi, mwaka Januari, bado mapema sana. Vipi mipango yako ya mwaka huu, kama umejipanga vipi kwa huu mwaka?
Huu mwaka nipende kuambia watu kwamba ni mwaka wa vita, ni mwaka ambao ni watu sasa kwa ajili ya kufanya vitu vionekane zaidi. Tushafanya muda mrefu sana, unajua. Yaani Kitu ambacho tunakimbilia ama kupambania kwamba ni kuhakikisha kazi sasa zinavuka mipaka ya sehemu ambayo tulikuwa tumefika ifike mbali zaidi, na nafikiri ni malengo ambayo ni ya muda mrefu. Unajua hatujaanza leo kufanya, tumefanya muda mrefu, tumeshafanya makazi makubwa na watu wakubwa muda mrefu. Kwa hiyo ni muda ambao wa kupeleka sasa kazi zetu mbali zaidi. Mimi kama Director Mato ni mwaka ambao ni wa vita, na wategemee vitu noma sana. Yaani vitu noma sana, yani vitu ambavyo walizoea kuviona nje huko wataviona kutoka kwa Director Mato.
Kwa mfano msanii ambaye atatazama hii interview awe na budget ya kiasi gani ili aweze kufanya kazi na wewe?
Swali la utata, lakini ni swali zuri sana. Ya, kwanza mara nyingi sipendi kuongea bei official kwenye video za kufanyia video, kwa sababu watu wana vipato tofauti tofauti, na wasanii ambao tunafanyia walio wengi bado sio wasanii ambao wanasema kwamba labda anaweza kafikia kiwango fulani. Msanii anapewa kitu kutokana na kitu alichonacho. Unajua mtu anajikuna kutokana na mkono unapofika. Lakini mimi sina bei official kwamba bana milioni 20, milioni 30. Hapana. Mimi mtu atakapokuja, kwa sababu ni mambo ya makubaliano, nafanya biashara. Yaani msanii yoyote kwangu anakuja anafanya kazi, yani haina noma. Alafu kuna slogan moja sisi tunaamka nayo tunasema kwamba vitu kuntu afu gharama za kigeto. Unajua maana yake? Vitu kuntu gharama za kigeto, kwa maana tuna support hizi talent ndogo ndogo ambazo hazionekani, ambazo hazina uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Tunazisupport pia. Hatuishi kufanya na wale wakubwa tu, tunafanya na hao wadogo pia. Kwa hiyo watu watakaotazama sio akasema labda mabei sana. Bei zipo endapo utakapotaka kitu fulani, lakini pia tunafanya video quality kwa viwango vya kimataifa kwa bei za kwa gharama za kigeto tu, yani so simple, yani ni haikuumizi.
Tamani kuja kufanya kazi na msanii gani ambaye utaona sasa hapa kweli nimefika, yani utafurahia kazi yako baada ya kufanya kazi na huyo msanii?
Msanii yoyote atakayekuja kwa sasa hivi mimi natamani kufanya kazi naye. Unajua? Afu mimi ngoja nikwambie kitu kimoja je. Silizikagi nani. Unaona nikitoka kushoot video hivi, nikiedit ikishatoka hivi, nikiwa naangalia, ni video vipi unajua? Sio kama video mbaya, ila sijai kulizika na video zangu mimi. Kabisa yani. Ukiniambia tena video gani kali, naona mimi sinaga hata yani, naona bado yani mimi yani. Watu wanasema noma sawa, lakini mimi naona sijawahi kulizika na video zangu bado. Kwa mimi natamani kufanya kazi na msanii yoyote anayekuja sasa hivi. Tufanye kitu noma. Kitu noma yani. Unajua kitu noma? Yeah.
Ni director gani ambaye ni role model wako, una appreciate kazi zake na pia we kama wewe unatamani siku moja uwe kama yeye au zaidi yake kwa hapa Tanzania?
Mato ndo role model wangu mimi. Lakini mtu ambaye natamani kuwa kama, natamani kuwa mtu mwenye mafanikio kama fulani, lakini japo siwezi kumtaja. Kila mtu anatamani mafanikio makubwa kwenye sanaa yake, unajua? Yeah, lakini nakubali vitu wanavyovifanya mabraza waliotutangulia kwenye industry, hasa madirector. Wanafanya vitu vikubwa sana na wanapambana kuhakikisha kwamba hii industry inakuwa, unajua? Mimi pia natamani kuona industry inakuwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia na mimi niwe na mchango wangu mkubwa. Kwa kitu ambacho nakitamani sana, kuwa na mafanikio makubwa. Sitamani kuwa kama fulani, ila natamani kuona hii sanaa inakuwa, lakini pia mimi na mchango gani? Ndio kitu ambacho nakitamani, kwamba na mchango gani kwenye sanaa. Na ndio maana utasikia nakwambia kwamba tunafanya video kwa gharama au kwa gharama za kigeto, vitu kuntu kwa gharama za kigeto, kwa tafsiri moja tu kwamba tunahitaji kuhakikisha tunasimamisha hii industry na kuwa kubwa, kwamba tunaonyesha kitu tulichonacho, tulichokikalia, watu wanaona, wana appreciate, then wanasema ya hapo kuna kitu. Hicho ndicho ninachokitaka mimi.
Vipi mafanikio yako kwa mwaka uliopita 2022, ulifanikiwa kiasi gani? Wasanii gani ulifanya nao kazi?
Mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka fulani noma sana. Mwaka fulani ulikuwa na mambo mengi. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba mimi umenipa mafanikio mengi makubwa, kwa sababu nimefanikiwa pia kufanya projects nyingi kubwa kubwa. Yaani zingine zimo ndani lakini hazijaachiwa, zingine zimeshaachiwa. Nilifanya kazi na Best Nasso, nimefanya kazi na BK Sande, lakini pia tuna kazi nyingi tu ndani ambazo tumezifungia, tumefanya na kina Edu Swag, watu wa Kenya huko, wasanii noma sana, unajua. Yeah, lakini pia tuna plani kufanya kazi na watu wakubwa tu, yani unajua. Yeah, bado ni vitu ni vikubwa sana.
Hiyo mwaka huo ulikuwa ni noma sana, yani ilikuwa ni mwaka ambao kidogo ulikuwa na mikiki mikiki yake, lakini pia na malengo yangu makubwa tu ambao ndani ya mwaka huu natakiwa kuyafanya, unajua. Ya malengo mwaka huu ni kukimbizana sana, vita kubwa sana, yani watu wategemee kufanya vitu vikubwa sana. Yani mwaka huu nimeplani kwamba yo man, Tanzania ijue kwamba kuna Director Mato na kuna watu ambao wanafanya vitu noma sana, afu wapogo tu waja hivyo, si unajua. Kwa kitu ambacho nimekuplani mwaka huu sasa, malengo ambayo ninayo nihakikishe Tanzania nzima ijue kwamba kuna Director Mato. Kwa hiyo nina projects na wasanii wakubwa wengi tu mbona unajua wewe. Kwa hiyo soon zitaanza kutoka na tutashuti sana, sababu wengi ni wanangu, familia, mbali na familia, lakini muda mwingi tunafanya biashara pamoja. Kwa hiyo hakuna ndio maana nauita mwaka wa vita, kwa sababu na mabomu mengi sana ambayo natakiwa kuyalipua ndani ya mwaka huu. Yeah.
Nafikiri kwa nini mahusiano ya siku hizi hayadumu?
Na ni kwa sababu kila mwanamke mzuri anaamini lazima awe na mwanamume mwenye pesa. Na mwanamume mwenye pesa akigundua umempenda kwa sababu ya hela zake, atakutumia kisha atakuacha. Ndio maana watu wengi wanalia tu.
Sasa Director Mato, utuambie mtu akitaka kufanya kazi na wewe anakupataje?
Sehemu nyingi ziko, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna Twitter. Ukiandika Director Mato underscore, director underscore Mato unanipata. IG pia unaandika director underscore Mato unanipata. Ukini DM nitakujibu kwa wakati, niko active.
Nimefurahi sana kupiga story na wewe.
Nimefurahi pia.
Asante kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wangu, ulikuwa na mimi Joyce Smile katika kipindi cha A4 Reports. Cha muhimu na cha msingi, usisahau kushare, kulike na kucomment, pia kusubscribe ili kupata vipindi vingine kutoka kwenye channel yetu. Asante sana.